Ya kitu kipya. Shika neno. Ni hivi, ili ujue kwamba ninachokwambia ni kweli. Nenda mahali walipokuwa wanakudharau zamani sasa hivi. Nakuruhusu nenda sasa hivi. Halafu utaona kitakachotokea. Ndio utakapojua kwamba umetandika nini kapeti mpya. Sura yako ni mpya, macho yako ni mapya, nywele zako ni mpya, meno yako ni mapya, ulimi wako ni mpya, kifua chako ni kipya, moyo wako ni mpya, nafsi yako ni mpya, kifua chako ni kipya, mikono yako ni mipya, utayari wako ni mpya, akili yako ni mpya. Ndio, ndio, hata kipato chako ni kipya. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa neno na Bwana kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, waonekana kwetu, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kushangilia na kuinua na kushangilia, maana umeyatenda kwa ajili ya utukufu wako. Wewe wako mwabudu. Kuna yule kijana mwingine anapiga ngoma, sijamuona jana na leo, yuko wapi? Sio huyo hapo, yule mwingine. Eh? Amefika sana. Hata mama yake hajaja. Eh? Nani anakaa karibu yao? Atakuja baadaye. Ah. Tamani mchukulie.
Sasa kaja mwenyewe na kapeti mpya, shetani yeye. Mungu Baba, sasa kaja mwenyewe. Mungu Baba, shetani yeye. Mungu Baba, sasa kaja mwenyewe. Mungu Baba, shetani yeye. Mungu Baba. Sasa kaja mwenyewe na kapeti mpya, shetani yeye. Mungu Baba, sasa kaja mwenyewe na kapeti mpya, shetani yeye. Mungu Baba, sasa kaja na kapeti. Sasa kaja mwenyewe na kapeti mpya, shetani yeye. Mungu Baba, na kapeti mpya, amekuja na vitu vizuri na kapeti mpya, shetani yeye. Mungu Baba.
Sasa ni hivi, wewe ambaye umeoa au kuolewa, wewe uliyeolewa unawasha carpet ya baba na mama, baba mkwe na mama mkwe. Haya, na wewe uliyeoa ya kwako ya baba na mama, alafu na wewe baba mkwe na mama. Hizo carpet tuondoe, Ubakie ya Mungu ya majira ya ngapi? Ndio utaona mambo yanaenda sawa. Ndio. Daktari. Karibu. Anaenda Mungu mwenyewe, sio wewe. Wewe nenda wala hutaona wala hutadhurika kwa lolote. Anaenda Mungu mwenyewe. Shika neno. Umeelewa eh? Na elimu yako pia anua nini? Ubakie elimu ya Mungu. Sasa wengine wanaogopa wakifikiri akili inafutika. Anue kabisa na dini yako na dhehebu lako. Sawa eh? Safari zako zote ulizowahi kwenda huko kafanyaje? Anue. Na hoteli zote ulizowahi kulala. Unajua picha zako bado ziko kwenye kioo. Eh? Anue vyote ili ubakie na carpet ya majira ngapi? Ya saba. Utaona mambo yako super kabisa. Sawa eh? Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakubariki, tunakuinua Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuinua na kushangilia kwa damu yako. Imekuwa. Sasa naomba nitoe taarifa halafu muamue. Niliwahi kuwapa eneo kule nyuma ya Waso, lakini likawa na vurugu vurugu karibu miaka 10 sasa. Sasa wamekuja wapimaji, wanasimamiwa na mkuu wa wilaya, sawa? Sasa mkuu wa wilaya huyo ameamua kutoa nusu ya eneo lile, eneo lingine anawapa wale wavamizi, sawa? Umesikia? Hiyo ndio taarifa nimeletewa juzi. Lakini pamoja na kwamba ametoa nusu, bado anadai milioni 7. Sasa mimi hapa natembea sana na pochi, sawa? Umesikia jamani? Inabidi niwaambieni kweli, inabidi niwaambie sadaka mnayonipa ya kununua viazi vya Manzese, sio kwamba natukana, namshukuru Mungu. Kwa hiyo naweza sana kulipa hizo fedha, na hilo niliwapa nyie, sawa? Umesikia eh? Atalipa, ila na nyie mchangie ili na nyie mbarikiwe, kwa sababu ile eneo ni la nini? La kanisa. Alipe, ila na nyie hata kwenye 500 achangie, sawa eh? Maana sasa Baraka atabarikiwa peke yake. Sio kwamba sitaki asibarikiwe, nataka na nyie mfanyeje? Mbarikiwe, maana ni ya kwenu wote, kwa sababu lile mtajenga ile inaitwa Maridadi High School imejengewa pale, sawa. Basi mtamwona katibu na wewe utamwona katibu na hao wamuone, ili wote mfanyeje? Mbarikiwe. Maana nyie ni wa kwangu wote, na mimi niwapende. Mnasemaje?